Yanga kwenda kuweka rekodi mpya leo kuingia nusu fainali.
Ya, hili ni jambo la kupigia mstari, sio la kupepesa macho, kwa sababu timu tunayo, uwezo tunao na nia tunayo.
Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers United. Mchezo wa kwanza Yanga anapata matokeo ugenini mabao 2-0. Leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mna faida ya kuwa nyumbani, mna faida ya mashabiki. Lakini pia confidence yenu wachezaji kujuu kweli kweli. Kipi cha kuzungumza kwenye mchezo huu?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, tarehe ambayo ni tarehe 30 leo mwezi wa 4, tunaenda kutafuta mwezi wa 5. Mimi niseme kuelekea mwezi wa 5 hakuna shabiki wa Yanga ambaye hata furaha hawezi kutengeneza furaha. Furaha zipo za aina nyingi, lakini furaha ya klabu yako pendwa kuingia hatua ya nusu fainali, hii itakuwa ni furaha, yani ni zawadi sana kwa mashabiki wa Yanga, kwa sababu ukiangalia tumestruggle sana, tumepata tabu sana, wenzetu wametuzungumza sana kwamba wao ni wa kimataifa zaidi, lakini cha kushangaza ni huu kimataifa wao ni upi? Ni mkataba waliosaini wa robo fainali, sisi hatujui. Mfano siri ya mkataba huu wa robo fainali, anaujua wachezaji wawili tu ambao wako ndani ya klabu ya Simba, Shomari Kapombe na huyu Chama, kwa sababu hawa ndo wako Simba muda mrefu kwenye haya mashindano. Mashindano ya robo fainali ya kwa kupitia klabu bingwa, mashindano ya robo fainali kwa kutupia kombe la shirikisho, washashiriki sana miaka 4 mfululizo. Sisi mwaka wa kwanza, mwaka wa pili tayari tunakaribia kuingia nusu fainali. Hii ni fundisho tosha kwamba mpira wa miguu ndio una matokeo ya kikatili sana, na usije ukamdharau mtu ambao humjui. Sisi klabu yetu ilitengenezwa katika mazingira mazuri. Of course tulikuwa na wachezaji wengi sana kipindi cha dirisha la miaka miwili mitatu. Tulikuwa tuna mchezaji Ipe, tulikuwa na Balinya, tulikuwa na nani Nchimbi. Ukiangalia wachezaji sio wachezaji wabovu, lakini tulikuwa tunatafuta wachezaji sahihi wa kutuvisha maeneo sahihi.